Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, nami si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah. Leo tena tunaendelea na muendelezo wa somo letu jinsi ya kuweza kumvuta mke au mume kwa njia ya haraka zaidi. Naam, hii ikiwa ni sehemu ya pili. Njia hii inatuhitaji tupate kifaa kinachoitwa mwegea. Mwegea ni mti mvungwe. Ni mti ambao unapenda kuota sana sehemu za makorongo ama mabonde, lakini mti huu unakuwa unazaa watoto wengi, matoto makubwa yale yanakuwa kama aina hiyo. Kwa hiyo unatafuta mwegea ambao umedondosha mtoto, lakini mtoto huyo sharti awe amedondoka mwenyewe. Naam, utachukua dude hilo kisha utalisaga ule unga wake, utatafuta mti unaoitwa mnyonyo. Ule mti wa mnyonyo utachuma majani, utayakausha, kisha utasaga, utachanganya pamoja na unga uliosaga katika mti huo. Dawa hiyo utatumia kuchoma kwa kumuita mtu. Unachoma, wakati huo unachoma unakuwa unatia manuizi ya miti hiyo miwili inshallah. Pengine ndani ya siku 3 Allah akipenda, mtu huyu atakuwa amerejea. Naam. Nami si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah. Nikuombe usisahau kusubscribe katika chaneli yetu.